Jamani, mwenye pikipiki hii.
Na hii ni kadi ya hii pikipiki. Kwa niaba yenu mimi na mheshimiwa mbunge tunamkabidhi Oscar, na kwa niaba ya wote kadi hii, pikipiki hii, ili wakatumie kwa ustawi wa vijana, kwa ustawi wa taifa letu, kwa ustawi wa familia zao. Pigeni makofi kwa Oscar.
Hivi vifaa ni vya moto. Mara nyingi wanasema vijana wa bodaboda hawaendeshi bodaboda kwa ustaarabu, vijana wa bodaboda ndio wanaoletesha ajali nyingi barabarani. Lakini nafikiri sasa nyinyi mtakuwa mfano kuwa bodaboda sio mfanya vurugu, bodaboda sio mwendesha ovyo, bodaboda sio mtoa ajali barabarani. Ninajua mtaenda kuendesha vizuri kwa ustaarabu, kwa sheria zote za usalama wa barabarani. Leo sisi tumepata, ninaomba turejeshe ili na wenzetu vile vile waje kunufaika na halmashauri yao. Ina maana wewe sasa unakwenda kumwezesha mwenzako naye ili aweze kupata pikipiki, naye aweze kupata uchumi ndani ya familia na vile vile ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wajasiriamali oye!
Oi.
Halmashauri ya Nsimbo oye! Mkurugenzi oye, pamoja na watendaji wake.
Niwaombe vijana wa bodaboda. Tunapata changamoto ya pikipiki kutumika kwenye magendo. Mimi niombe pikipiki hizi tunazozipata kwa mgongo wa serikali zisiwe miongoni mwa pikipiki ambazo zitakamatwa kwenye magendo. Hebu unapoilaza pikipiki yako hakikisha umechukua tahadhari zote. Lock steering, kama una nyororo piga. Sawa jamani? Usiuamini tu ule mlango na geti. Watu wengine wanaruka mageti wanabeba vyombo vya usafiri humo ndani. Unapoingia ndani hakikisha chombo chako kimefungwa vizuri. Lakini pia uazimishaji. Kuna wengine wanapenda kutoa vipande. Yaani wewe umepewa upige nali kazi yako sasa kama sehemu yako ya ajira, unataka umpe mtu akafanye kipande. Unampa mtu dakika mbili amedondoka akavunja mguu na pikipiki imeishia hapo. Inakuwa haina maana. Sisi lengo letu kutoa ni ninyi vijana mjiajiri. Mimi nikizungukia Ibindi nataka bodaboda, nikizungukia Itenka na maeneo mengine, nahitaji sasa pikipiki ile ya kikundi changu itumike. Au sivyo jamani? Niwaombe tukawe waadilifu, tukawe waaminifu, na hizi pikipiki na vifaa vyote tunavyotoa basi baada ya muda vionekane kweli vilileta tija katika maisha yetu. Isiwe sehemu ya kwenda kujifaharisha kwamba bana sisi tunaweza tukaandika tumepewa na nini, kama haizalishi inakuwa haina faida wewe kuwa nayo.
Mimi naitwa Kasimu Abasi, ni katibu wa kikundi cha umoja cha walemavu Itenka. Napenda kuishukuru serikali kwa kutupatia mikopo hii, inaweza kutunufaisha na tutaweza kurejesha kama jinsi tulivyopangiwa. Kwa hiyo naomba vijana wenzangu wasiogope kujitokeza, tujitokeze kwa wingi ili tupate mikopo na iweze kutusaidia katika mafanikio yetu.
Kwa kweli sisi tunashukuru sana kwa kupewa mkopo, maana unatuwezesha, tuna miradi mbalimbali ya ufugaji, kilimo, nini. Kwa maana hiyo tunashukuru sana maana wameweza kutuwezesha. Tunawashauri na wenzetu ambao bado nao wajiunge ili waweze kufanikisha kupata mkopo.